Bana, mimi Tony Media, mtu pekee ambaye anafanya siku yako inakuwa safi kabisa pale ambapo unatazama na kusubscribe Line Plus TV pekee. Sasa nikusihi tu kama huja subscribe, kisha bonyeza alama subscribe hapo chini ili kuwa kwanza kupata stories zote kile ambazo zina trend ndani na nje ya nchi. Na hii hapa ni the trend all the way from Line Plus TV. Bana, kuna issue ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba mke wa Roma akiwa na anampiga mdada fulani hivi ambaye inasemekana lakini amevujisha video zake kwa Mange Kimambi. Bwana, issue iko hivi. Inasemekana kwamba huyu dada alikuwa anaenda club, na yani mke wa Roma alikuwa anaenda club na mshikaji mmoja hivi. Sasa akiwa anaingia club akagundua kuna mdada akiwa anamrekodi. Sasa kwa sababu huwezi jua mtu anamrekodi kwa sababu gani, labda ni shabiki au kitu kingine. Sasa baadaye akaona Mange Kimambi ameposti mke wa Roma achafua hali ya hewa. Tatizo likaanzia hapo. Sasa baadaye akaona ile clip ambayo wapo club na yule mshikaji ndio ipo kule kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo direct akajua kwamba yule dada ndio amewarekodi clip hiyo. Sasa kwa sababu yule dada alikuwa anamjua, wakaamua wamfuate na kichapo kikaanzia hapo kwamba amemharibia, na yeye kama tunavyojua huyo dada ni mke wa Roma, kwa hiyo amemchafulia, labda kwenye ndoa yake inaweza kawa matatizo, something like that. Lakini kupitia page ya Mange Kimambi inasema kwamba yeye wambea wake huwa akiwatumia story anasubiri mpaka waondoke eneo la tukio ndio wanaposti. Kwa hiyo yule dada si ambaye mke wa Roma amemshikilia, si ambaye ndo amemtumia clip hizo. Lakini kwa upande wa pili tunaona yule dada ambaye amekamatwa na mke wa Roma anajutia kile ambacho amefanya, kwamba anamwomba msamaha mke wa Roma kwamba amsamehe, mambo yasifike mbali, waishie hapo hapo. Sasa hapo inaonekana kwamba Mange Kimambi anajaribu kumtetea yule dada kwamba hamna issue yoyote kuhusiana na yule dada ambaye kama amemtumia zile video zake akiwa club na yule jamaa. Lakini pia mke wa Roma anasema kwamba yule ambaye amerekodi naye akiwa club ni shemeji yake, ni shemeji wa baba Ivan, yani Roma mwenyewe. Sasa mimi nisiongee sana, nikuachie wewe hapo. Angalia clip hiyo hapo alafu niambie ni kweli huyu dada hajafanya hii kosa au ni la. Lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili kuwa kwanza kupata stories zote kale ambazo zina trend ndani na nje ya nchi. Ulikuwa na mimi pana Tony Media. Bye bye.
Hawa ndo wadada ambao wamemrekodi mke wa Roma akiwa Juliana, wamekamatwa na polisi. Sasa wanaelekea kituoni, wanapanda kwenye gari ya polisi. Ya mshtakiwa ndo huyu hapa, ingia kwenye gari ya polisi, gari ya polisi. Yes, moja kwa moja kuelekea kituoni. Safi sana. Kama tunavyoona shemeji yangu mke wa Roma yuko hapa naye anashuhudia, mdogo wangu naye yuko hapa, ingia kwenye gari ya polisi Juliana. Yes. Picha ndo hilo linaelekea polisi. Tukomeshe jamani, hizi taarifa ambazo hamna uhakika nazo muacheni jamani. Mnajifanya waandishi wa habari wakati hamjui chochote. Acheni. Pata taarifa kamili ndipo uposti.
Okay, subiri kwanza. Mimi naitwa Kalombo Mathematics, basi njoo njoo njoo. Niko na pisi yangu hapa. Niko na pisi yangu hapa. So labda niseme kitu kimoja, mimi ni shemeji yangu jamani. Kuna watu wameandika kwamba ni mwanaume wake, yaani mimi ni mwanaume wake na Mange, yaani Mange mwanaume wake na Nancy. Huyu mimi ni shemeji yangu jamani. Kwa hiyo ambao wamefanya hizo habari tumeshawakamata tayari. Kwa hiyo ndo wanapelekwa kituoni sasa hivi.
Wanaelekea polisi. Safi sana. Tukomeshe vitendo kama hivi jamani. Habari ambazo huna uhakika nazo achana nazo.
Waende kwanza Juliana.